Wewe huwa napenda kukutolea mfano kwa sababu wewe pia ni dereva mzuri sana.
Dereva makini, dereva makini.
Dereva mzuri lakini pia dereva makini ambaye anazingatia sheria na taratibu za usalama barabarani.
Na siendeshi vyombo vya moto peke yake tu, mpaka akili za watu naziendesha.
Ukiwa kwenye chombo cha moto.
Hapana. Usigi mtu anakuambia you are driving me crazy.
Ha. Wewe jamaa akili una wewe. Juzi nikamsimulia mtu story ile ya kwamba madereva ukikutana na ajali, madereva huwa hawafi kwenye ajali mara chache sana. Nikakumbuka ile kauli uliyosema juzi kwa ile ilikuwa ni wiki iliyopita Jumatatu, ilikuwa Jumatatu nafikiri, ulisema kwamba unapenda kukaa siti ya, tulikuwa tunasoma kuhusu sehemu ipi iliyo salama zaidi kwenye basi.
Kwenye basi kukaa.
Wewe ukasema unapenda kukaa nyuma ya dereva kabisa, siti ya nyuma ya dereva.
Nyuma ya dereva. Ndio.
Na ni kwa sababu kama ikitokea ajali dereva
Yaani kwamba hata likimshinda, naona kabisa huyu limemshinda. Wakati anawaza kuruka au kukwepa, naona kabisa hii tuchague mawili. Kama naruka turuke wote.
Turuke wote. Au unaweza kumshikilia.
Bwana, sikia bro.
Ngoma draw.
Punguza mwendo, tujue cha kufanya.
Tufike salama. Ama tukwepe kile kilichopo mbele yetu.
Kwa sababu wakati mwingine unaweza kumkuta naye kuruka hawezi kutokana na mwendo kasi.
Ndio.
Sawa? Sasa ndio ile waga unasikia kwamba wanasema nini? Wanasema kwamba sijui ile kwa conductor, maana ile kushoto.
Kushoto. Ndio unakuta yani gari ilikuwa kulia lakini umeshangaa imelalia wapi?
Kushoto.
Kushoto. Leo tunaangazia kuhusu sheria inasema nini pale ambapo dereva ambaye anamuendesha kiongozi wa serikali ama madereva, tunasema madereva magari ya serikali, sheria inasema nini kuhusu wao kufanya makosa. Ikiwa wamefanya makosa, nani ambaye atapigwa faini? Nasoro Mansur katika ripoti na tahadhari anatujuza.
Ripoti na tahadhari ndani ya Drive Back.
Habari za wakati huu msikilizaji, mimi Nasor Mansur Nasor, mkurugenzi huduma za wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania. Tuko kwenye muendelezo wa masomo yetu ya usalama barabarani na leo tutaangazia kwa madereva hawa wa viongozi. Tumekuwa tukiona dereva wa kiongozi yeye amekuwa mara nyingi wamekuwa ni watu wa kuvunja sheria na mara nyingi huwa wanajishikilia kwamba kiongozi anataka kuwahi kufika eneo analokwenda. Tumezoea kuona magari ya viongozi humo barabarani yakiwa na namba mbalimbali za kiserikali, na magari haya maarufu kama magari ya serikali na madereva wake maarufu kama madereva wa serikali. Na saa nyingine tunaenda mbele zaidi kuhusanisha gari na cheo cha kiongozi husika. Mfano gari la DC Dodoma hili, au gari la RC Dodoma hili, au gari la RPC Dodoma hili. Tulivyosema awali, hata kama kweli gari husika yupo kiongozi au hayupo, anayekuwa analiendesha wakati huo ni mtu yule ambaye aliajiriwa kuendesha, ambaye sisi huku barabarani tunamjua kama ni dereva. Kwa hiyo dereva wa kiongozi kama alivyo dereva mwingine yoyote, hakuzaliwa anamuendesha huyo kiongozi. Naye kama walivyo madereva wengine walipita shule za udereva wa awali, baada ya hapo akaendesha magari mengine na labda baada ya hapo ndio akaajiriwa serikalini. Akiwa huko serikalini akafanya mafunzo ya kuendesha viongozi, kwa mfano akaaminiwa akapewa mpaka jukumu la kumuendesha kiongozi. Kwa hiyo ni dereva tu, sio tu dereva, ni dereva tunasema anayejua sheria na alama za barabarani. Pia ni dereva ambaye anajua maadili ya kumuendesha kiongozi na miongozo ya serikali ya uendeshaji na utunzaji wa gari. Hivyo gari la kiongozi linapopata ajali, kama ni ajali ya kusababisha, aliyesababisha ni dereva wa gari hilo. Ndugu zangu, hakutokuwa na utetezi mahakamani kusema kiongozi aliniambia nikimbie. Madereva wa serikali nawaeleza ndugu zangu, au kiongozi alisema ni overtake, mashtaka yatakuwa ni yako wewe dereva mwenyewe. Kwa taratibu za serikali, kama kiongozi ameumia au kutoka salama, atatolewa na kupelekwa kwenye gari jingine, lakini dereva atachukuliwa na kupelekwa hospitali kama ameumia, na baadaye mashtaka yatamfuata kama kawaida. Kama ni faini atalipa, lakini kama ni kifungo atatumikia. Kama ni onyo pia atapewa onyo. Kwa hiyo tuelewe kwamba Gari la mkuu wa mkoa linapopata ajali, natolea tu mfano, anayechukuliwa hatua sio mkuu wa mkoa jamani, ni dereva. Kwa hiyo madereva wa serikali ni waombe ndugu zangu, nyinyi mmesoma tena ni professional, mfuate taratibu na sheria za usalama barabarani ili viongozi wetu hawa ambao mnawaendesha wafike salama huko kwenye majukumu yao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.